Siku ya leo Machi 2 mwaka 2023 ilikuwa ni mara ya pili kusikilizwa shauri la Feisal dhidi ya Young Africans mbele ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bara TFF, ambapo mchezaji wa Yanga ambaye alivunja mkataba tarehe 23 mwezi Disemba mwaka jana alifika makao makuu ya ofisi hizo akiongozana na mama yake pamoja na wakili wake pamoja na Madam Fatuma Karume ambaye ni mwanasheria mkubwa kwenda kusikiliza shauri hilo ambalo limechukua takribani masaa mawili. Lakini stori kubwa ambayo ilikuwa imezungumzwa siku ya jana ni kile mama mzazi wa Feisal Salum alikizungumza siku ya jana kwamba mwanae Feisal alikuwa akiteseka Young Africans kwa kulipwa shilingi milioni 4, jambo ambalo linamwekea mazingira magumu ya kiuchumi, kwani anahudumia watoto yatima na ilifikia stage akawa anakula ugali na sukari, jambo ambalo sasa ndio limeleta story kubwa leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hata kuna footage mbalimbali ambazo tunaziona hapa pichani. Meneja habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe na pamoja na mashabiki wa Yanga wakila sukari hiyo wakijivinjari zaidi. Sasa alikuwa msemaji wa timu hiyo Haji Sunday Manara ameposti video katika mtandao wake wa kijamii akionyesha kila ugali, afu akiweka caption inasomeka jamani, kula ugali na sukari kumbe ni mtamu hivi. Haji Sunday Manara ameendelea kuzungumza kuwa katika video hii Hersi, wewe ukawa unakula biriani unakuja unampikilisha Feisal ugali na sukari, mbona Feisal ulikuwa usemi, kumbe ulikuwa unafaidi hivi, ni na mambo mengine kedekede. Lakini pia Ali Shabani Kamwe ameweza kufanya hivyo mbele ya mashabiki wa Young Africans katika viwanja katika eneo la Buguruni ambako wako kwa ajili ya hamasa kuelekea mchezo wa Machi 8 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo watakuwa wakiwaalika Real Bamako ya nchini Mali katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kile ambacho alikizungumza Haji Sunday Manara ni alikizungumza baada ya Mama Feisal kutoa kauli hii ni kwamba why leo ionekane aliteseka sana? Aliteswa kwa njia gani? Haki zake gani za mkataba? Aliwahi kudhulumiwa chochote alichostahili? Aliwahi kunyimwa chakula kambini? Bonus wanazopewa wengine? Kuna mshahara au posho yoyote aliwahi kunyimwa? Kwa nini hizi clip mara nyingi zinatembea siku kama ya leo? Nini dhamira yake? Hivi ni baina ya pande mbili, nani anastahili kulalamika? Ni nani aliyemdhulumu mwenzake? Na kumalizia hapa mwishoni alipomaliza, unateswa vipi na mkataba uliosaini mwenyewe? Kisa kuna ofa nyingine ionekane mtu uliyeteseka. Mungu gani tunayemlilia? Alimaliza hivyo Haji Sunday Manara. Mimi nakusihi tu subscribe kisha ubofye alama ya kengele iliyoko hapo juu na uniandikie maoni yako hapo chini. Unadhani hichi alichokifanya Ali Shabani Kamwe pamoja na Haji Sunday Manara kudhihaki ile kauli ya Mama Feisal Salum, ingawa wengi tunaweza tukaona kama labda ni mdomo uliteleza kutokana na pressure za waandishi wa habari na vitu vingine. Unadhani ni sahihi kwenda kudhulumu au kwenda kudhihaki kile ambacho alikizungumza mama huyu?